Mtu mjinga. Yaani mjinga yule fala kama kalishwa madawa basi kalishwa madawa mpaka kanani yamemkolea mpaka yani kama kuku wa mdondo blaza. Umeona? Yaani sina kauli dakika hiyo. Nikasema mna shida mke wangu kulingana na matukio anaonipiga atakuwa anajifunza kutoka na makosa. Tumekaa bwana miezi miwili mitatu limerudia tena lingine. Nikamwambia hivi, mimi sasa hivi kile unachokifanya naomba nikusamee. Tumelala saa 6 usiku akaniambia mume wangu nishakupiga matukio mengi sana afu makubwa makubwa, ila unanisamee. Kunakoelekea utakuja kuniua, naomba nipe talaka yangu niondoke. Nikamwambia ina haja ya talaka, wewe njoo. Wewe tulale usingizi, asubuhi utajua nafanyaje. Asubuhi kulipofika mimi nikamwambia bwana, funga kile unachoona kinakufaa katika maisha yako, twende nikakugeze kwa mama yako. Pale pale nilipomchukua kipindi kile nikaambiwa mimi malaya na mwanangu malaya. Mimi nikamrudisha pale pale, bwana mama, nimekuja hapa. Unaona gari, vitu vyote hivi vinamhusu mwanao hivi. Mwanao huyu hapa, mimi acha nifanye maisha yangu na yeye afanye maisha yake. Tuliachana kwa staili hiyo. Huwezi amini bro, mpaka leo. Yaani hata nikimkuta yuko hapo na mshikaji mimi siwezi kuumia kwa sababu ule moyo wangu ushashindiliwa, yani matukio magumu yani ya kwamba yani nimeshiba yale matukio kwa hata nikimkuta hapo yani siumii yani.
Na hali ya mwanamke ikoje mpaka sasa hivi?
Yana maisha yake kwa sababu kweli baada ya miezi kama 6 akaanza kujirudi kwangu, mume wangu mimi nimefanya kweli kosa, naomba kifanye yaishi. Nikamwambia hapana, mimi ni wewe umeongea mwenyewe kwamba naomba tuachane. Kwa matapishi ni kinyaa kama Rich Mavoko. Kwa hiyo mimi nimesema basi. Ulisema basi na mimi sikukupinga. Kwa sababu wewe mwenyewe umesema basi na mimi nasema basi. Tuachane, lakini sikufichi bro. Mapenzi yana nguvu. Mpaka hata juzi juzi alipigia simu, mume wangu, mimi nimekukumbuka sana, naomba tuonane. Kweli mimi nikaenda nikaonana na yule mwanamke, lakini mbaya yani niko kama za mama narudia tena, nikala na mzigo mzee.
Ha? Okay, sawa.
Na mzigo.
Zamwamwa imetawala sana kwenye kichwa chako.
Za mama mwanaume mjinga, yani za mama.
Sawa. Kwa mlizana watoto au ilikuwaje?
Mmoja. Mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Kwa sasa hivi ameolewa tena au?
Aliolewa baada ya miezi kadhaa akaachika. Akaja akapata mshikaji naye akaishi naye akaachana. Kwa hiyo ndio hivyo, naona yale magumu yake bado yanaendelea, na ni kwa sababu mimi aliondoka kwangu akiwa ameniachia maumivu makubwa. Na mimi nilimwambia kwamba ona, hata kama naachana leo ujue kabisa unakoenda Mungu unakoenda huko hakuna mwanaume atakayevumilia matatizo yako, muda ubadilike sana. Kwa sababu matatizo yako ni makubwa. Ile mwenyewe nilikuwa navumilia kwa sababu najua tulikotokea ni wapi. Tulitokea wapi ndio maana navumilia, lakini hakuna atakayevumilia.
Katika yote ambayo umeeleza, nataka uniambie njia ambayo ulitumia kusolve.